Kwa migogoro kati ya jamii za wafugaji ndio chanzo kikuu cha kuachwa nyuma kimaendeleo kaskazini mwa Kenya. Mbwa waliopokea mafunzo ya kupambana na uhalifu waonyesha umahiri wao.
These are my things. These are your things. These are the fundamentals.
Mwanamuziki wa miondoko ya Benga Ken Maria atupambia mdahalo wa wikendi. Timu ya Kenya ya raga wachezaji 7 kila upande ya fuzu kwenye robo fainali ya michuano ya IRB Africa Kusini. Na msadakta mpenzi mtazamaji, nyota bado zanidondoka. Awali tulikuwa na majadiliano kuhusu jinsi ya kuandaa biskuti na cookies wakati huu wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya na watoto wakiwa likizoni. Lakini kwanza katika taarifa zetu kuu na muda mrefu baadaye, mfupi baadaye, samahani, mfalme wa Ukambani Ken Malia atakuwa hapa studioni. Hali ya taharuki imeripotiwa kutanda katika eneo la Marsabit baada ya mapigano mapya kati ya jamii za Gabra na Borana. Usafiri umekatizwa kati ya Sololo Marsabit. Mapigano hayo ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 10 yanaendelea hata baada ya serikali kutuma wanajeshi katika maeneo hayo kutuliza hali. Wakati huo huo, jamii za mkoa wa Rift Valley zimetakiwa kuishi kwa amani. Hii ni baada ya mzozo wa jamii nyingi za wafugaji. Kulingana na viongozi katika mkoa huo, mizozo ya mara kwa mara imerudisha nyuma maendeleo katika maeneo hayo.
Shirika la Msalaba Mwekundu limekutana na viongozi wa kaunti ya Marsabit kuzungumza jinsi ya kuleta amani katika eneo hili ambapo mapigano yameripotiwa kuendelea.
With the leaders of the entire county of Marsabit, and in particular the leaders of Moyale, to highlight on this plight of this problem and ask their citizens who are in this conflict to henceforth, with immediate effect, stop this fighting so we can have a ceasefire.
Viongozi hao wametakiwa kuzungumza kwa sauti moja ili kukomesha uhasama kati ya makabila yanayoishi katika kaunti ya Marsabit.
Kila siku tunalia, tuko nyuma, serikali ya juu imetufinya, lakini leo wakati wa devolution imekuja, imetuletea serikali kwa kaunti yetu, ndio sisi tunaanza kuvurugana.
Kufikia sasa hali ya taharuki ngali imetanda, huku wenyeji wakiripotiwa kuhamia nchi jirani ya Ethiopia kutafuta usalama kwa kuhofia mashambulizi ya kulipiza kisasi. Hali ya usafiri kutoka Marsabit hadi Moyale imekatizwa kwa muda wa wiki mbili sasa. Shirika la Msalaba Mwekundu limeitaka serikali kufungua barabara hiyo ili waweze kuwafikia majeruhi na kupeleka misaada. Vita hivyo vimekithiri licha ya serikali kutuma wanajeshi kusimamisha mapigano baina ya jamii za Gabra na Borana. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Marsabit Isaiah Nakoru, tayari watu 30 wametiwa nguvuni na hali kwa sasa imetulia. Idadi ya watu wasiopungua 10 wamepoteza maisha yao. Huku hayo yakijiri, viongozi wamekutana kutafuta suluhu ya ukosefu wa usalama katika mkoa wa Rift Valley kufuatia mizozo ya mara kwa mara baina ya jamii za wafugaji. Viongozi wametaja mzozo hiyo kama chanzo cha kutokuwepo kwa maendeleo thabiti. Wenyeji wa kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi, Turkana, Samburu na Marsabit wametakiwa kuweka kando tofauti zao na badala yake kupigania maendeleo.
Don't want to be counties that are remembered only for butchering ourselves. Now we are saying 50 years we are marginalized. Now after these 50 years we are marginalizing ourselves.
Viongozi wa kisiasa wanaokutana mjini Eldoret wamekubali kuwa eneo hilo lina rasilimali nyingi ambazo haziwezi kutumika vilivyo kufuatia mizozo. Agnes Penda, KTN Leo.
Waziri wa Leba Kazungu Kambi ameunga mkono hatua ya bunge ya kupitisha mswada wa kuongeza kiwango cha fedha wanachotozwa ama wanachopaswa kukatwa Wakenya kwa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF. Akizungumza hapa jijini Nairobi, Kambi ameipongeza hatua hiyo na kusema kwamba itamwezesha kila Mkenya kuwa na fedha za kutosha kujikimu kimaisha pindi anapostaafu. Ameapa kukabiliana na ufisadi katika wizara hiyo kwa kila hali ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata huduma za kiwango cha juu katika wizara yake.
Uganda has been charging about 16%. Rwanda, I think, 17%. And one thing I want you people to understand, these are your savings. This is your money, because we don't want a situation when now you are about to reach 50 years, you cannot, now you are wondering how you are going to travel back to your rural homes. So I'm just correcting this. So one, I've convinced the employer to pay 6% for you. 6% for you is a lot of money. It's your savings. So it's you who is going to save. It's not me. We want to see If those savings can be put into projects which have got big incomes, then that profits can again be taken back to the owners, the contributors, the people, the savers. When I took over, NSSF used to collect 600 million. Today, NSSF are collecting 1.2 billion. So I always ask myself one simple question: where was this 600 million going all along?
Tukielekea Malindi, wenyeji wa kijiji cha Watamu mjini Malindi wameandamana kwa kile wanachodai kunyang'anywa biashara zao na wageni wa Italiano waliokita kambi mjini humo. Wenyeji wanasema wageni hao wameingilia kufanya biashara ambazo kwa kawaida hufanywa na wenyeji. Miongoni mwa biashara hizo ilikuwa ni uuzaji wa vyakula vibandani na vile vile kazi ya kuwaelekeza watalii ambayo wenyeji wa Watamu wanadai ni yao.
Mji wa Watamu Malindi unasifika sana kwa shughuli mbalimbali za kitalii, jambo linalofanya biashara ya utalii kuwa tegemeo kubwa la mapato kwa wenyeji wa eneo hili. Lakini kinachovunja moyo wengi ni kuwa baadhi ya watalii wameanza kufanya biashara ambazo hapo awali zilikuwa zikifanywa na wenyeji, vibasi kuleta mvutano kati yao na wenyeji hao. Wanadai mikahawa yote imewaajiri wageni, kando na zile kazi za kukaribisha watalii zikiwa pia zimechukuliwa na wageni.
Ukiangalia biashara za kuuza vibanda wamechukua wao, ukiangalia manguo haya wamechukua wao, kiasi cha kwamba sisi wafanyikazi pia wa mjini tumekuwa hatuna tena kazi. Tumekuwa sasa tunateseka kwa sababu ya watalii kuja wengi hapa, alafu wanachukua kazi katika mikono mwao.
Akina mama ntilie nao wanalalama kuwa wageni wameingilia kazi yao ya upishi.
Kwa sasa nastajabu sana kuona watu wageni, yani mataliani ndio wamechukua kazi zote zetu za hapa. Sisi wenyeji hapa hatuna kazi. Ukiingia wao wanaleta wageni ya casa privata, hizi wanaita casa privata, ni wao wanaleta wageni. Wakija wanaharibu wale wageni, zile biashara zetu zote wanachukua. Hatuna kazi. Wanaambia mgeni ukija kitu fulani ununua kwa pesa hii. Wanatarajia sisi tuishi maisha gani? Tumeshindwa. Ukiingilia pareo maharagwe, vibanda vya maharagwe wamefungua, wanaanza kuuza wao. Sasa sisi tuomba serikali tusaidie, maana tumeshindwa.
Wanalia serikali ya kaunti kuingilia kati kabla ya maji kuzidi unga na wao kukosa mkate wao wa kila siku. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mnatumai gavana wa eneo hilo ameweza kusikia kilio cha wenyeji wake. Huku kila kaunti ikiwa mbioni kuleta mabadiliko, kaunti ya Nairobi inapania kutumia mbwa kukabiliana na usalama katikati mwa jiji na pia kuwakamata wale watakaovunja sheria za trafiki. Mbwa hao wenye uwezo wa kutambua wahalifu wanatarajiwa kudumisha usalama katikati mwa jiji la Nairobi pindi tu mpango huo utakapozinduliwa rasmi baadaye mwezi huu.
Jamaa hawa wanne wanaigiza jaribio la kutekeleza uhalifu, huku mmoja kati yao anatarajiwa kumwibia rafikie. Upande wa pili, mbwa hawa wa kulinda usalama Rex, Sniper, Duke na mwalimu wao wanajiandaa kutibua mtego huo. Na kwa kuwa jaribio hili sio hafifu, mbwa huyu wa kulinda usalama anajiandaa kikamilifu kabla ya zoezi hilo kuanza rasmi. Kwa dakika chache jamaa hawa wanatembea polepole wakimkaribia Duke ili kutaka kutambua ikiwa mbwa huyu wa kulinda usalama ataweza kutegua mtego huo. Duke anaanguka mtihani. Zamu sasa ni ya Rex kumfurahisha mwalimu wake, na sekunde chache tu Rex anaweza kutibua mtego huo kwa kumtambua na kuanza kumfukuza jamaa huyu ambaye ndiye alikuwa atekeleze wizi. Naam, taswira kama hii ndio inatarajiwa katikati mwa jiji la Nairobi pindi tu kitengo kipya cha kudumisha usalama kwa kutumia mbwa kitakapozinduliwa rasmi baadaye mwezi huu. Huku taa za trafiki za kidijitali zikielekeza magari na wanaovuka barabara, mbwa hawa vilevile watakuwa macho kumkamata yeyote ambaye atakuwa anavunja sheria za trafiki.
We will have very friendly dogs, well socialized, able to walk within the street with the help of the best dog handlers that we have been able to train.
Kaunti ya Nairobi imeamua kuchukua hatua hii kutokana na jaribio kadha wa kadha za kuelekeza wakazi jinsi wanapaswa kuvuka barabara bila ya mafanikio. Ikiwa mpango huu wa kutumia mbwa kuleta usalama katikati mwa jiji utaweza kufaulu, basi bila shaka nidhamu ya Wakenya jinsi wanavyovuka barabara itanufaika pakubwa.
Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Naam, shukrani Mtalaki kwa taarifa hiyo. Kwenye makala yetu maalum ya miaka 50 baadaye tunaangazia jinsi sekta ya mawasiliano iliyopitia mabadiliko kadha ikiwemo wanahabari kutoka katika mfumo ya kale ya mawasiliano na badala yake kuanza kutumia teknolojia mpya ya kisasa. Mary Kilobi basi anaarifu zaidi.
Nchi yetu ya Kenya kweli ni mzuri.
Kenya inapoadhimisha miaka 50 ya uhuru, waandishi wa habari wana kila sababu ya kusherehekea miaka 50, kwani wametoka mbali. Miaka 50 baadaye, sekta ya uandishi wa habari imepitia mabadiliko chungu nzima. Uboreshaji wa teknolojia umekuwa na afueni kubwa sana kwa waandishi wa habari.
Sasa kutuma hiyo picha kutoka huko mpaka huku ilikuwa ni shida sana. Lazima tuangalie ndege. Ndege ilikuwa inakuja once, mara moja tu in a day, na hiyo ndege lazima itoke Kisumu ama uko pande zile za Pokot, lazima utafute namna ya kukuja Kisumu ndio hiyo picha iende.
Kwa miaka mingi wananchi hawakuwa na chaguo ila kutizama runinga ya KBC, ambapo baadaye mwanzoni mwa miaka ya 90 runinga ya kibinafsi ya KTN ilianzishwa. Lakini sasa Kenya inajivunia uwepo wa runinga zaidi ya 20, redio zaidi ya 140, zingine zikipeperusha matangazo kwa lugha asilia na idadi kadhaa ya magazeti. Kinyume na ilivyokuwa miaka iliyopita ambapo wananchi walisubiri kupata matukio kupitia runinga ya KBC na vilevile redio. Sekta hii imepiga hatua kubwa ambapo sasa wananchi wanapata habari kupitia mitandao ya intaneti, mfano Twitter, Facebook, miongoni mwa majukwaa mengine ya habari. Lakini mfumo huu una athari zipi?
Saa hizi kitu inatendeka tu mahali ingine, mwingine anachukua simu yake dakika chache sawa ashaweka kwa social media, na hivyo inaweka mpaka saa hizi vijana wenye kwa rika ingine saa hizi hata kusoma gazeti hawataki kusoma gazeti.
Uandishi wa habari hata hivyo umekuwa na panda shuka zake, kukiwemo kuhatarisha maisha katika ari ya kuwafahamisha wananchi.
Nyuma yangu hali ya wasiwasi inaendelea kutanda katika eneo hili la Mathare Kaskazini.
Nikamwambia jamaa zangu, mimi nachukuliwa, sijui napelekwa wapi, na risasi zinaendelea bado, niombeeni, naweza kurudi nyumbani au pengine nisirudi kabisa. Kwa hivyo niombeeni. Mimi nikatoka nikaingia katika Land Rover ile, nikawekwa kati kati, na huku ninashikiwa bunduki. Nilipoingizwa hapa ndani, mimi nikawauliza kuna nini, wakasema don't ask any questions, usiulize maswali. Ochuka amesimama hapa, nyuma yake, nyuma yangu kulikuwa na askari kama 20 wa Air Force wakati huo. Akawa sasa anaandika andika matangazo, mimi nisome. Akanipa, nikasoma. Mimi ni Leonard Mambo Mbotela. Wananchi mnaombwa mkae nyumbani, mtulie, serikali ya Moi imepinduliwa, polisi wote ni raia, mahabusu wafunguliwe, na mtapata matangazo mengine zaidi, lakini endeleeni kukaa nyumbani.
Ingawa wanahabari wangeweza kusema wanajivunia uhuru wa wanahabari walioukosa kwa muda mrefu, mswada mpya wa habari huenda utawanyima wanahabari uhuru wao, kwani faini zilizowekwa zitawaogofya wanahabari kuangazia masuala muhimu. Mary Kilobi, miaka 50 ya uhuru.
Bahatika kwa naye mwanamuziki maarufu amevuma sana kutoka humu nchini kwa nyimbo zake ambazo wengi wamekuwa wakizifurahia, wengine wakiuliza maswali mengi. Si mwingine namzungumzia ila ni mwanamuziki maarufu humu nchini ambaye anajulikana kwa vibao kama Domitila ama cha hivi punde ambacho kimeweza kupata kuonekana na watu zaidi ya 120,000 katika YouTube, Ken Wamalia.
Nimeanza muziki miaka 12 iliyopita.
Naam.
So ukiona kidogo kwa YouTube kuna maneno, si ati nimeanza jana ama mwaka huu.
Naam. Aha.
These are the things. These are my things. These are your things. These are the fundamentals.
Naam, kibao hicho ni maarufu sana humu nchini. Ni jambo gani lilikupa msukumo wa kuandika kibao kama hicho?
Ule wimbo niliandika nikiwa mlevi na tulikuwa mahali kwa burudani.
No.
Haikuwa dance yangu ama chochote, ilikuwa tunajifurahisha tu.
Aha.
So kafika wakati ikawa sasa Kila mtu ataimba kile anajua. So kulingana na vile atmosphere ilikuwa pale, nikatunga hiyo the first stanza na nikaimba pale.
Naam. Aha.
So watu wakaanza kuclap, alafu kukawa kuna watu kabila tofauti tofauti.
Aha.
So ikawa nikalazimika kuimba kwa lugha kama nne tofauti ndio watu waelewe.
Aha.
Yeah.
Siri ni nini? Maana kuna vijana wengi humu nchini ambao wanaimba kwenye lugha ya Kiswahili na Kizungu, hawavumi kama vile ulivyovuma wewe na nyimbo zako za kuimba kwa lugha ya Kikamba na Kiswahili, ambacho vile vile pia sio sanifu, lakini watu wakisikia Ken wa Malia, kila mtu anataka kibao chake, anataka nyimbo hizo.
Kwa muziki nafikiri watu wanaangalia kitu inaitwa originality
Mhm.
na kuna ile tunaita the passion from within.
Naam.
So unaweza imba kwa Kikamba but kidogo wakiangalia wanaona huyu jamaa ni original.
Aha.
Unaweza imba kwa Kikamba, wanaona huyu jamaa kidogo yale maneno anasema ana passion, kidogo anasikia yako moyoni kwake.
Mhm.
So unaweza iga na watajua ameiga.
Mhm. Aha.
Yeah.
Na ujumbe katika muziki wako mwingine wa mapenzi na masuala ya kimaisha, kwa nini ukaamua kwenda hivyo?
Na muziki ndio ukubalike mpaka uangalie mambo tofauti tofauti. Mimi nimeimba mambo ya masomo, nimeimba mambo ya mapenzi, nimeimba mambo ya kutafuta fedha, nimeimba mambo ya vile unafaa kidogo uwe mwerevu kwa hii dunia ndio ufanikiwe kimaisha.
Naam. Naam.
So nafikiri ile imecontribute pia kwa watu kunikubali kama mwanamuziki.
Wewe unaunda pesa ngapi kutokana na mauzo ya muziki wako?
Kulingana na ile fan base niko nayo saa hizi,
Mhm.
tuseme nikishatoa audio na visual, hard copies naweza uza kama 100,000 copies kwa mwezi moja for a new release.
Mhm. Naam.
Ile ina translate kwa bei ya River Road, ile ina translate into half a million, yeah, Kenyan money.
Naam. Mhm. Mhm.
Yeah.
Nani anafanya mauzo ya muziki wako? Maana wanamuziki wengi hawajui muziki wao wauze wapi, hawafaidiki. Unaishia tu kuvuma lakini pesa mfukoni hakuna. Wewe siri yako ni nini ambayo imekusaidia umeunda pesa hizo ambapo pengine wanamuziki wengine wanaweza wakajifunza kutoka kwako?
Mimi mwenyewe nilifungua duka pale River Road, nikaweka bibi yangu.
Mhm.
Bibi yangu hawezi niibia. So kidogo nikitoa mimi natoa nikaenda Dubai nikanunua duplicators, nikanunua empty CDs, nikafanya a bit of marketing.
Kuitwa serikali ya mama. Naam. Aha.
Watu wanajua mahali watazipata.
Naam.
Na jambo la pili, niko na mobile unit.
Mhm.
Na jamaa nimewanunulia ka Probox, wanazunguka tu Kenya wakiuzauza.
Aha.
So ile the shop na kwa ile gari ya kuzunguka, na tukienda kwa dance pia tunabeba hard copies, kuna mtu wa sales.
Naam.
Sasa zile unacheza muziki kuna mtu anazunguka pale.
Mhm. Naam.
Ile ina translate into hard sales. Sales zile unaziona mwenyewe.
Mhm.
Jamaa amepata CD yako, si ati akaenda akaitafute. Wewe mwenyewe nakuletea mahali huko saa zingine.
Mhm. Umevuma sana Ukambani mpaka wanasiasa wanakupa mkono. Umevuma kushinda hata Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa makamu wa rais.
It proves that I connect with the people and the people's aspirations are with me.
Naam. Mhm.
And I understand the people, they understand me. Ile waweza kuwa wewe ni kiongozi lakini watu hawakuelewi kabisa.
Naam.
Lakini mimi hujaribu kidogo watu wanielewe.
Aha.
Na kidogo mimi nawaelewa.
Naam.
Shida zao ndo zangu. Yeah, election ijayo mimi nasimama senator Machakos.
Aha.
Ile wazee washakaa, washatushamaliza ile.
Kwa hiyo utakuwa unashindana na Muthama.
Sijui kama atasimama Muthama.
Naam.
Lakini kama atasimama tutashindana tu.
Aha.
Yeah.
Na sasa imefika kiwango cha kwamba baadhi wanakupa pesa ili usisimame kuwania kiti, kwa sababu bila shaka kusoma na wao wataanguka.
Wakati uliopita ishafanyika mara mbili. Lakini madhumuni ya kuwa kiongozi pia saa zingine unaangalia utapata pesa ukiingia kule na utasaidia watu.
Naam. Aha.
Jamaa kuja pale akupe pesa, hizo pesa bado unaweza saidia watu hata kama wewe si kiongozi.
Naam.
So inakuwa the same, tunachukua.
Aha.
Yeah.
So kumalizia kwako, muziki ni kazi ama una kazi nyingine mbali na muziki ambao unafanya?
Huwa nafanya biashara mimi mwenyewe.
Mhm.
Muziki ilikuwa kidogo naupenda, lakini zile nyimbo kidogo nikiimbia watu kwa maharusi, kwa club kidogo anasema rekodi hizi nyimbo. Badala ya kushinda ukiimba alafu unapotea, we rekodi hizi nyimbo.
Naam. Naam.
Ndio ukiwa hizo job zako huko mbalimbali tunaweza nunua hizi na tuzisikize.
Aha. Aha.
So ni kama my second job.
Aha.
Niko na the first job ya biashara.
Wito kwa wanamuziki chipukizi ambao watakujiunga na sanaa kwa sasa.
Jiulize wewe mwenyewe kama kiundani una ile talent.
Mhm.
Kidogo usiingilie biashara uelewi.
Naam.
Jambo la pili, biashara zote tunafanya ndio tupate pesa. Angalau muziki wako utauelekeza upande gani ndio upate pesa.
Naam.
Na la mwisho kabisa, usifanye muziki iwe una jina kabisa, you are very famous but for the wrong points.
Mhm.
It's like Kwa kategoria yangu ya benga kuna wanamuziki wako very famous, lakini muziki wao una matusi mengi.
Naam. Naam.
Sasa kwa jamii kidogo you have no positive impact.
Chorus ya kibao chako Domitila tumalize.
Domitila katunda kakwe kaotinda oyewa wo. Ken wa Maria hapa, tupatane jukwani.
Naam, Ken wa Maria, asante sana. Na mtazamaji, kwa tuzungumza naye Ken wa Maria kuhusu muziki wake na kibao chake ambacho kimevuma sana humu nchini, Fundamentals, eh? These are my things and those are your things. Tafsiri, eh? Na mtazamaji, basi hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN leo weekend. Hapo kesho nitakuwa naye mwanadada kutoka mkoa wa Pwani, mwanamuziki ambaye nyimbo zake ni za Injili, anaimba sana kwa lugha ya Kigiriama, anaitwa Masha. Tutakuwa naye hapa studio. Lakini vile vile ningependa kuchukua fursa hii kwa shukuru wenzangu wote waliohakikisha kwamba taarifa hizi zinafika. Kapombe, asante sana mgeni wangu Masha Kipkosgei, vile vile mgeni wetu huyo mpishi, vile vile namwambia asante. Lakini nakuacha na picha vile mambo yalivyo Afrika Kusini. Kumbuka ni siku moja tu baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Raia wa Afrika Kusini wanaendelea kuomboleza kifo chake wakisubiri mazishi yake. Kutoka kwangu basi, naitwa Isha Chidzuga na kutakia wikendi njema. Kwa heri.